Makambi mtaa wa UDOM 2022.
Nitakwenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe.
Amen.
Hamjambo, hamjambo.
Hatujambo. Hatujambo.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa fursa ya kuketi mbele zake
Amina.
katika mikutano hii inayofahamika katika neno la Bwana kama sikukuu za vibanda, maarufu kwa jina la makambi. Hii ni sikukuu muhimu sana, sikukuu inayotukumbusha utunzaji wa Mungu katika maisha yetu.
Amina.
Ni sikukuu ambayo inatuonyesha alivyosafiri nasi katika kipindi cha mwaka wa makambi. Kwa sababu tunasema mwaka wa makambi kwa sababu katika kalenda ya Kiebrania mwaka umewekwa kwa matukio ya wokovu. Ndio maana inaanza na mwezi wa Abibu, mwezi wa Pasaka, ambao Biblia inasema kwao ilikuwa ndio mwezi wa kwanza, na inaenda mpaka inahitimishwa na sikukuu ya vibanda ambayo ilikuwa imejawa na bashasha na furaha kwa sababu ya sikukuu ya upatanisho imefanyika tarehe 10 mwezi wa 7 katika kalenda ya Kiebrania. Na ikiisha hiyo ndipo inakuja sikukuu ya vibanda, na wameshatakaswa, wameunganishwa na Mungu wao, dhambi zao zimesamehewa, na hivyo ni sikukuu ambayo imejawa furaha, sherehe, ikiwakumbusha Mungu alivyowapatia maisha kwa mwaka mzima, lakini ikisonda kidole mbele kwa kuja kwa Yesu mara ya pili.
Amina.
Hii inaitwa sikukuu ya vibanda. Na ndio maana katika sikukuu hii utoaji wa sadaka ulikuwa wingi mno, maelfu ya wanyama kila siku. Biblia inataja orodha ya kila siku waliokuwa wanachinjwa, wanatolewa kafara kwa Bwana, sadaka maelfu kwa maelfu, ng'ombe, kondoo, mbuzi, kila siku katika zile siku 8 za makambi, zikianza na Sabato alafu zamalizia na Sabato. Ndio maana sikia Sabato ya kwanza kusanyiko takatifu, na siku ya 8 kusanyiko takatifu. Kwa nini inaitwa ya 8? Kwa sababu makambi yanabeba Sabato mbili, Sabato ya kwanza na Sabato ya pili ambayo ni ya kuhitimisha. Kwa hiyo ukiona utoaji wa kafara kila siku zilizokuwa zinatolewa sadaka kwa Bwana, ambayo Biblia inasema ni chakula, chakula cha Mungu. Na wakati wakitoa hizo sadaka, Biblia inaeleza katika sikukuu hii ya makambi kulikuwa na jambo moja kubwa sana, walikuwa wanasomewa Torati. Maana yake neno la Mungu.
Amina.
Ukienda sikukuu zile zingine haikuwepo hiyo. Unaona huduma ya kuhani na hawa wanaowakilisha familia wote wawezao kuja. Lakini katika sikukuu, ndani sikukuu ya makambi, walisomewa Torati. Kila siku walisomewa neno la Mungu. Ndio maana katika sikukuu hii hapa UDOM neno la Mungu limesomwa katika koleji zote, na Bwana atukuzwe sana.
Amina.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru sana Mungu katika kutuhudumia kwa siku hizo zote katika ibada hii ambayo inalo neno kuu kabisa, nitakwenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Inatafsiriwa uwezo wa Roho Mtakatifu na Kiswahili pia kinatafsiria uweza wa Roho Mtakatifu. Yamekuwa yakitumika interchangeably haya, uwezo na uweza, yote nilikuwa nilipitia mafungu hayo yanayotaja hilo neno. Kuna wakati Waswahili wametafsiri uweza, wakati wametafsiri uwezo. Sasa nalazimika kuchungulia hilo neno, kwa nini waseme uweza, kwa nini waseme uwezo. Nikagundua ni namna tu ilivyotokea kwamba hapa katafsiri hapa, katafsiri hivi, lakini ni hiyo uweza wa Mungu na ama uwezo wa Mungu. Nikukaribishe kusikiliza neno la Bwana Lenye wazo hili kuu la mikutano hii, nitakwenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio somo la leo, nitakwenda. Msitizo wake uko katika maeneo mawili. Moja, nitakwenda. Nitakwenda. Ni vizuri kujua nitakwenda wapi, kufanya nini. Vinginevyo tutakuwa tunasema nitakwenda, lakini ninakwenda wapi? Naenda kufanya nini? Lakini kwa nini hiyo motion, hiyo movement hiyo inafanywa na uwezo wa Roho Mtakatifu? Kwa nini Roho Mtakatifu anatajwa hapa? Ni jambo ambalo ni la kibiblia kabisa, na bila yeye hakuna movement yoyote, hakuna chochote. Wapi ama kufanya nini, hakuna kitu kitafanyika. Ukweli itakuwa ni dhambi tu, hakuna chochote. Bila yeye Roho Mtakatifu ni kama ninafanya siasa tu za kidunia, itakuwa ni hakuna chochote kabisa. Kwa hivyo msitizo uko katika mambo mawili, nitakwenda, I will go, where to do what. Ni vizuri kufahamu, ninaelewa kwamba ina imply mission, utume. Lakini tunapozungumzia utume kwamba nitakwenda nifanye utume, ni nini? Kitu gani hicho? Utume ni kitu gani? Utume ni nini? Maana kila mtu anasema ninatumika, ninapeleka utume, ninafanya utume. I will go where for what? Hiki ndicho ambacho kiko hapa. Kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiwa na Biblia yako popote unapotupata, nitakwenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii sio kauli mbiu iliyowekwa na kanisa Tanzania, kwa maana ya Union ya Kaskazini na Union ya Kusini, lakini imetoka kwenye Biblia na imetoka kwa kauli ya Yesu mwenyewe.
Amen.
Katika kitabu cha Injili ya Yohana, kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17 inaelezea kauli hii kwa kina sana. Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17, na tutasoma mstari wa 18 kwa haraka kabisa. Hebu soma hapo.
Na maandiko matakatifu yanasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
Yanasema, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
na mimi nawatuma hao ulimwenguni. Kwa hivyo hatuendi tu I will go kwa sababu I'm going, lakini kwa sababu he has sent us. Ametutuma yeye. Na ametutumaje? Anasema kama nilivyotumwa mimi ulimwenguni, nami nawatuma ninyi. Alipokufa akafuka, kwa sababu hapo ilikuwa ni siku ya Ijumaa nyumbani kwa Marko, siku ile pale orofani, Ijumaa ambayo ndio alitoka akaenda Getsemani akakamatwa, kisha kwa Pilato, kwa kina Kayafa na Anania, kisha akaenda kwa Herode, kisha akarudishwa kwa Pilato na kisha akapewa hukumu ya kifo. Ijumaa hiyo aliyokufa. Kwa hiyo wakati anazungumza maneno haya akiwa kwao Marko orofani, anazungumza, Biblia inasema alishazungumza yote kuanzia sura ya 13 ya Injili ya Yohana, wakati anafanya habari ya meza ya Bwana anawaeleza sura ya 14, msifadhaike, ninaenda nitarudi, naenda kuandalia makao. Sura ya 15, kaeni ndani yangu. Sura ya 16 anawaeleza challenge watakazokutana nazo, lakini yuko Roho Mtakatifu atakayekuwa pamoja nanyi. Na ndipo alipomaliza kusema maneno hayo, sura ya 17, akainua macho juu akasema, Baba, saa imefika. Na hiyo ndio ilikuwa anamaliza kwa sala. Wakati huo wako wanafunzi 11, maana Yuda Iskariote tayari ameshaondoka kwa plani alizokuwa nazo. Kwa hivyo Yesu anatoa sala, na hiyo sala ndani yake uona anachoeleza, kama ulivyonituma mimi nami nawatuma hawa ulimwenguni. Ndio maana tunasema tumetumwa kufanya nini? Hatuwezi jua tumetumwa kufanya nini mpaka ujue Yesu alitumwa kufanya nini, kwa sababu your mission is Jesus' mission. Hatutaweza kujua tunafanya nini mpaka tujue alichotumwa Yesu kufanya. Alipofufuka alirudia. Injili ya Yohana sura ya 20 na ule mstari wa 21. Nitakwenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Na maandiko matakatifu yanasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi,
Yanasema, kawaambiaje? Amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi,
mimi nami nawapeleka ninyi.
ninawapeleka ninyi. Hapo amefufuka tayari, hapo amefufuka tayari. Msisitizo huko hivi, Baba alimtuma mwana na mwana anawatuma wanafunzi wake, lakini anawatumaje? Kama alivyotumwa yeye, ndivyo tumetumwa sisi. Kama ndivyo, ni vizuri kwanza kujua Yesu alitumwa kufanya nini. Rudi Injili ya Yohana sura ya 17, kwa sababu Biblia itatueleza alitumwa kufanya nini. Nenda usome mstari wa 4.
Na maandiko matakatifu yanasema, mimi nimekutukuza duniani,
Yanasema, nimekutukuza Baba hapa duniani,
hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye.
nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye.
Nifanye.
Na unajua anazungumza maneno hayo kwenye sura ya 17, hajapanda Kalvari, bado hajaenda Goligota. Hapana, hiyo ni Ijumaa usiku, haijawa asubuhi bado, kwa sababu aliwekwa msalabani saa 3 za asubuhi, na hiyo ni usiku wa Ijumaa. Anasema hivi, Baba, nimeimaliza kazi ulionipa niifanye. Hapa ndipo wanaambia watu ya kwamba usisahau Yesu alikwenda Kalvari baada ya kumaliza kazi. Haleluya.
Amen.
Hey, mimi wanashangaa ukiona mtu amekufa halafu wale wanaotoa neno wale una historia unasikia amemaliza kazi. Amemaliza kazi kwa kufa. Una hakika huyo alimaliza kazi ama kifo ndio kimemaliza? Usipamba watu hapa amemaliza. Mtu mwenyewe wakati akiwa hospitalini alikuwa anaomba mniombee watu wa Mungu, kazi bado inanisubiri. Leo amekufa unasema amemaliza kazi. Watu wengi wanakufa hawajamaliza kazi. Lakini ukweli wa neno ni hii, before you die, before you pass away, complete, fulfill the work given unto you. Usisubiri watu wengine wakusemee. Ndio maana Paulo anasema nimevipiga vita vya vizuri, mwendo nimefanyaje? Imani nimeilinda. Make sure you understand your work and you do your work before you go away. Sio watu wengine waje wakusemee amemaliza kazi, mtu wa Mungu amemaliza. Hajamaliza kazi yule. Alikuwa anapambana kwenye uchungu wa ugonjwa, anarusha rusha mateke kama mkia wa mjusi uliokatika. A sick bed is not a good place for repentance. Sikiliza vizuri. Ikiwa kwa sasa hatutaifanya hiyo kazi, siku ukiwa kitandani utapewa nafasi ya kuflashback, utaona fursa za kutumika ulizozipoteza, namna ulivyopuuzia mambo ya umilele. Utatamani Mungu akuinue tena uende ukajaribu kufanya, lakini haitawezekana. Hii ndio maana watu unaposikia wanasema ukiniamsha kitandani nitakutumikia, nitatoa mali yangu, nitatoa taaluma yangu, nitafanya hiki na kile. Acha mambo ya kumuonga Mungu. Wewe kufa polepole. Acha mzaa. Huo ni mzaa. Kama unahitaji kuishi, mwambie Mungu bado natamani kuishi. Sio mwambie nataka niishi ili nifanye kazi yako. Ulikuwa wapi wakati una afya njema? Maliza kazi kabla hujafa. Haleluya! Maliza kazi uliyopewa kabla hujafa. Yesu anasema hivi, Baba, nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Now I'm ready to go back. I have finished your work. Na sasa lazima tujue alimalizaje kazi ile na bado hajaenda Kalvari. Hiki ndicho tunahitaji kukiangalia. I will go. Ni kitu gani kiko hapo? Nenda mstari wa 6, sura hiyo ya Yohana 17.
Na maandiko matakatifu yanasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Yanasema, Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Walikuwa wako, ukanipa mimi, Wamelishika. Kazi ipi ameimaliza? Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa. Kazi aliyokuja kuifanya Yesu ilikuwa ni kudhihirisha jina la Mungu. Nasikilizeni ndugu zangu wapendwa, alipomaliza hiyo kazi akaenda Kalvari. Usisahau alivyotumwa ndivyo ametutuma na sisi. Lakini swali linabaki, hilo jina la Mungu nini? Kuna lidhihirishaje? Likoje? Basi rudi kitabu cha Kutoka sura ya 33 ambako inaelezea nini maana ya jina la Mungu. Kutoka sura ile ya 33, soma mstari wa 18 hadi mstari wa 20.
Na maandiko matakatifu yanasema, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Yanasema, naam, nionyeshe utukufu wako.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako,
Mungu akasemaje? Nitapitisha wema wangu wote mbele zako,
nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako.
nitatangaza jina la Bwana mbele zako. Mambo matatu, sikiza kidogo msomaji. Mambo matatu: nionyeshe utukufu, moja. Mbili, nitapitisha wema. Tatu, nitatangaza jina la Bwana. Mambo matatu: utukufu, wema, jina. Maana yake nini? Maana ya utukufu? Kwa nini Musa anasema nionyeshe utukufu wako? Wakati aliona kichaka kinawaka moto, wakati alimuona Yesu akihubiri pale Sinai, utukufu wake, radi, ngurumo, parapanda, na kisha akaona nini? Tetemeko, moto na moshi na giza. Taifa la Israeli wakatetemeka, wakamwambia Musa, usiwe unatuambia tukaseme naye, wewe sema naye halafu uje unene nasi. Ni kitu gani alikuwa anahitaji kujua Musa? Going deeper with God. Nionyeshe utukufu wako. What more? What more? Ikiwa Mungu ameonyesha hivyo, kumbe Musa alikuwa anataka maana ile kwa kweli ile unayoiona physical phenomena of God's appearance, Musa hakuwa anataka hicho, alikuwa anatafuta hiki ambacho Mungu anajibu, nitakupatia unipitishe wema wangu, na huo wema wangu niyo jina langu. Nenda Kutoka sura 34. Kutoka 34, hebu soma mstari wa 5 hadi mstari wa 8. The day after.
Naam.
Sasa angalia siku sasa anaenda kupitisha huo wema ambao ndio utukufu wake, na siku anayetangaza jina lake. Hebu soma.
Na maandiko matakatifu yanasema, Bwana akashuka ndani ya lile wingu,
Yanasema akashuka sasa siku hiyo ilipofika ya kufanya hayo ndani ya wingu,
akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana.
Akalitangaza jina la Bwana.
Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi,
Alafu Bwana, Bwana, mwingi wa huruma, anazofadhili, si mwepesi wa hasira, ana rehema nyingi na kweli, Ana maovu, makosa na dhambi,
wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe.
Mtu mwovu hawezi kumuita hana hatia. Mwovu atamuita mwovu, asiye na hatia atamuita hana hatia. Mungu hawezi kuchanganya. Huyo ndiye Mungu anayetangaza,
Mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
hata kizazi Naam, na cha nne. Mpaka mstari wa 8.
Musa akafanya haraka,
Musa aliposikia akafanya haraka,
akainamisha kichwa chake hata nchi,
kainamisha mpaka katika nchi,
akasujudu.
akaabudu. Hiki ni kitu cha ajabu sana. Nimeimaliza kazi ulionipa, nimelitangaza jina lako. Kumbe jina lake ni nini? Yeye mwenyewe alisema nitatangaza jina langu, nitapitisha wema wangu, nitaonesha utukufu. Yaani anachoeleza ni kwamba jina lake Tabia yake. Yesu alipewa utume wa kutangaza tabia ya Mungu. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, yani unaposema tuna utume, I will go to declare the name of God, maana yake ni kueleza wanadamu wenzetu Mungu ni mwema, ndiye anawapa maisha, sio kitu chochote. Ndiye anawapatia watu maisha ya sasa na maisha ya milele. Ndiye anawapatia watu akili za kuelewa, ndiye anapatia watu vipawa, ndiye anawapatia watu afya, ndiye anakuja kuwafia, huyo ndiye atakuja kuwabeba kuwapeleka mbinguni. To declare the name of God is to declare the character of God. Na Yesu anasema kazi hiyo nimeimaliza. Why? Pastor Mbogo alieleza hapa wakati anafundisha somo lake, akinukuu kitabu cha Mwanzo, wakati pale mwanamke na yule nyoka, anasema Mungu amesema msile, anasema a, amesema tu matunda haya. Hiyo ni Mwanzo sura ya 3. Lakini nyoka akasema hamna, hamtakufa. Maana akawaambiaje mstari wa 5? Mungu anajua ya kuwa siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho na mtafanana na nani? Na Mungu. Vitu viwili, moja, alibadilisha kweli ya Mungu, utakufa hakika, akasema hamtakufa hakika. Mbili, akaitafua tabia ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mwema, anasema Mungu sio mwema, amewazuia matunda haya kwa sababu anajua mtapanda viwango, mtaongezeka uelewa, mtakuwa mfanane na yeye. Kwa hivyo Mungu huyu ni mkatili, ni muovu, amewazuia mambo mazuri yanayowapandisha daraja. Mambo mawili kwayo dhambi ikaingia. Kwa ujumla ilikuwa dhambi ni nini? Ni kuchafuka kwa tabia ya Mungu kwa uelewa wa mwanadamu. Maana Mungu hajawahi badilika tabia yake, ila wewe na mimi, Ibilisi ndiye anayetamani achafue tabia ya Mungu. Akishaichafua, ukipata ajali unasema Mungu wangu yuko wapi? Ukiugua unasema kwa nini nimeugua? Shetani anasema nilikwambia Mungu sio mwema, unajidai naye hana maana. Yesu anasema nimekuja nikalitangaza jina. Alitangaza kwa Musa, anatangaza kwa wana Israeli, anatangaza kwa watu leo. Mungu ni mwema kwa watu wangapi? Hiyo ndio Zaburi 145 na mstari wa 9. Bwana ni mwema kwa watu wote. Na ndio maana wale wanaozungumza ya kwamba kuna shetani anawapa watu utajiri, anawapa watu dhahabu, anawapa watu mali, anawapa watu elimu, anawapa watu ajira, wawe ni wanasiasa, wawe ni wasomi, wawe tu wakulima, ni uongo. Ni uongo. Hakuna mali yoyote ambayo mwanadamu anapewa na shetani. Sikiza vizuri, kwa sababu ya hoja mbili kuu muhimu. Maana Mungu pekee ndiye anayeweza kuumba, na kama shetani ni kiumbe hawezi kuumba. Inakuwaje yeye awapatie watu kwa majina ya Freemason, sijui kwa majina ya utoaji wa kafara, eti wanapewa mali kwa sababu hiyo? Biblia inaeleza anayetoa mali anatoa Mungu mwenyewe, anawapa hata waovu. Hakuna uhusiano wa irizi na kupata ajira, hakuna uhusiano. Ni ushirikina tu usio na maana. Ni sana kuotesha mbegu ukitafuta mchumba kwa kuotesha mbegu za maharage, ni ushirikina. Kama unatafuta mbegu bora za kilimo fanya, lakini mchumba atafute kwa kuotesha maharage. Ametoa neno lake hapa, jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata nini? Halafu wewe umeacha neno eti unaotesha maharage, tavuja damu kwenye pua. Una test nini? Wa kwanza kusalimia na mimi kanisani pale Chimwaga, hapo una test nini? Ibilisi amechafua. Ndio maana Yesu akataja katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 45, hebu soma hapo. Anaeleza in conclusively. Ona anachokieleza hapa.
Mathayo sura ya 5 na mstari wa 45. Yesu alisemaje msomaji?
Na maandiko matakatifu yanasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema,
Yanasema wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Mungu anatoa jua hilo linawaka kwa waovu na wema.
huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Mvua zikinyesha Dodoma hapa zinanyesha kwa shamba ya watakatifu peke yake? Inanyesha kila shamba. Wapagani na wasiopagani wanalima, wanaivisha. Jua linaangazia watu wote. Maana yake Mungu ndiye anayetoa maisha, ndiye anatoa mahitaji. Alafu leo mtu anasema shetani anawapa watu mali. Wapi? Umesahau Zaburi 24 mstari wa kwanza, mbingu na dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Umesahau Hagai 2 mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema nani? Halafu leo unatoka hapo unasema dhamuri zao, toaji wa kafara, eti wanapewa na shetani, wanapewa na Freemason. Where? Ina maana basi shetani naye anaomba vya kwake, na vya kwake ina maana sio vya dunia hii, ili ujue ya kwamba hakuna chochote shetani anatoa, kwa sababu dunia na vyote vijazavyo ni vya Bwana. Ikiwa ni dhahabu ni ya duniani, ni ya Bwana. Ikiwa ni fedha ni ya duniani, ni ya Bwana. Wanyama na kila kitu, ndege, mifugo, maji, kila kitu. Wito tulioitwa leo ni kulitangaza jina la Bwana. Mungu ni mwema kwa watu wangapi? Ndio maana wanafaulu mitihani ingawa ni wapagani. Pastor Makobela walisema hapa ya kwamba kibuti. Mnafahamu vibuti? Unatembea na kibuti kwenye chumba cha mtihani, halafu unajifariji nitabadilika baada ya masomo. Haujui kila kitu unachokifanya unatengeneza tabia. Na unajua hiyo inaitwa ni character based conflict, na ni vigumu kuishinda. Ukiitengeneza utaona, kwa sababu tabia inaanza na wazo na tenzi. Unapo repeat inakuwa habit, unapopitia hiyo habit unairudia, mwisho inakuwa character ambayo itakupeleka kwenye destiny. Kwa hiyo usije ukasema tabadilika kesho. Unatengeneza tabia. Kwa hiyo Mungu anawapatia watu wote maisha. Kama nilivyotumwa na Baba, nami nawatuma ninyi, muambie watu Mungu wao ni mwema. Na leo dunia hii mpaka katika ulimwengu mbalimbali, ugonjwa ikipatikana basi likaanguka, watu wakafariki kwa wingi wao, unasikia kiongozi anasema sisi tulimpenda na Bwana amewapenda zaidi. Na ni viongozi hao wa dini, ni wahubiri hao wa Injili. Ina maana Mungu akitupenda sana zaidi kuliko wanadamu anatuua. Na wajui ni kazi ya Ibilisi. Kwa hiyo leo Ibilisi anaonekana msafi, alafu Mungu ndiye amechafuliwa kwa wanadamu. Unamwambiaje huyu binti ambaye wazazi wake walipata ajali wote wakafa? Kama ambao tulisikia wanaenda graduation ya binti yao shule, halafu gari kapinduka, baba na mama wakaenda wote kaburini. Halafu leo useme binti uliwapenda wazazi, lakini Mungu amewapenda sana. Atajiuliza, mbona ninyi mna wazazi? Je, Mungu hajawapenda zaidi? Maana yake ni kumchonganisha Mungu na huyu mtoto aliyebaki, amuone Mungu asivyofaa, aliyewaondolea wazazi wake. Kama nilivyotumwa na Baba, nami nawapeleka ninyi. Alipowapatia watu 5,000 mikate wanaume tu bila kuhesabu wanawake na watoto, alikuwa anawaelezea Mungu ndiye anayewapa maisha. Alipokuwa anawaponya magonjwa, Mungu ndiye anawatunzia uhai wao. Hicho ndicho alikuwa anafanya, miujiza na mafundisho ilikuwa yote kwa neno moja, to demonstrate the love of God, to reveal the name of God, kwamba Mungu ni mwema, kwa sababu dhambi imekuja baada ya kuchafua jina la Mungu kwa Adam na Hawa. Hicho ndicho tumeitiwa kufanya.
Na kama tumeitiwa kufanya, hatuwezi kufanya sisi peke yetu. Maana yake ni kazi ambayo anataka atusaidie, maana tumejiunga naye tupeleke kazi hiyo katika ulimwengu huu. Na kwa sababu hiyo anataka mimi na wewe tushikamane, tuungane. Katika Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari ule wa 23, nitakwenda kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Na maandiko matakatifu yanasema, mimi ndani yao, nawe ndani yangu,
Yanasema Yesu ndani yetu, na Yesu na sisi ndani, Baba ndani yake,
ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma.
wakamilike katika umoja, Unasikia jambo hilo? Ulimwengu utajuaje ya kwamba Yesu ametumwa na Baba? Anasema wakae ndani yangu, maana wewe Baba uko ndani yangu, wao wakiwa ndani yangu, hakuna namna yeyote ile, lazima ulimwengu watajua Yesu alitumwa na Baba.
Amina.
Nini maana yake hiyo kukaa ndani yake? Hii maana yake ni nini? Hiyo ndio ameita umoja mkamilifu, perfect unity. Sio umoja wa matangazo yanayotolewa na mchungaji ama mzee wa kanisa ama mtu yeyote. Huo ni umoja ambao hauji kwa njia hizo. Huo ni umoja ambao hauji kwa vikao vya kanisa. Huo ni umoja unaokuja kwa kukaa ndani ya Yesu. Maana yake ni umoja unaodai uongofu. Ameuita perfect unity. Hiyo ndio chain ambayo anatutaka. Maana yake tukikaa ndani yake na Baba yuko ndani yake, maana yake tumebadilika, tumekuwa waongofu sisi, tumekuwa wa kiroho, tumebadilika sisi. Ulimwengu watajiuliza imekuwaje? Watajua aha, wako ndani yake. Matendo sura ya 4 mstari wa 13. Fungua kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa 13. Yaani tunapokaa ndani yake lazima ulimwengu watajua. Biblia inasemaje hapo?
Na maandiko matakatifu yanasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Yanasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
walijua katika watu wenye elimu hawawezi kuwaweka Petro na Yohana,
wasio na maarifa,
walijua katika maarifa ya juu ya ulimwengu wakati ule hawakuwa na maarifa hayo,
wakastaajabu,
wakashangaa wale watu,
wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
wakajua hicho leta hii ni nini, walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Kwa sababu ya reflection, nuru kutoka kwa Yesu lazima ikigusa kwao inaenda kwa watu, ndipo wakajua aha, kumbe ndio sababu hawa watu walikuwa na Yesu. Haleluya! Hicho ndicho anachokieleza. Mkikaa ndani yangu mnatokea, mnakuwa tofauti, maana mmekuwa waongofu, mmebadilishwa. Na sasa kazi hiyo ndio Yesu aliyosema kwa Nikodemo katika Yohana sura ile ya 3 mstari wa 3 na mstari wa 5. Amini nakwambia Nikodemo, mtu hawezi kwenda mbinguni asipozaliwa mara ya ngapi?
Pili.
Na kisha mstari wa 5 akasema anazaliwa kwa maji na anazaliwa kwa Roho nani? Mtakatifu. Hicho ndicho Yohana alisema, nawabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Hicho ndicho kinachotajwa pale. Kwa nini Roho Mtakatifu yuko hapo? Kitabu cha Warumi sura ya 8. Soma pamoja nami katika mstari wa 29. Warumi sura ya 8, waangalia the work of the Holy Spirit, kwa sababu Roho Mtakatifu pekee ndiye anayeweza kusababisha hicho kitokee. Nitakwenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Na maandiko matakatifu yanasema, maana wale aliowajua tangu asili,
Yanasema, tangu asili aliwafanyaje?
Aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake,
Ili wafananishwe na mwanae,
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Wote wanaoitwa wanafananishwa na Yesu Kristo. Kwa nini wafananishwe? Kwa sababu kinachotafutwa ni tabia ya kindani ya maisha yetu, na huyo Roho wa Mungu ndio anaweza tu kunisaidia mimi nifanane na Yesu. Kwa nini? Soma mstari wa 14 sura ya 8 ya Warumi.
Na maandiko matakatifu yanasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Yanasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wanastahili kuitwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Wanaongozwa na nani?
Na Roho.
Soma mstari wa 9.
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Yanasema, ikiwa Roho anakaa ndani yetu,
ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
hamtaufuata mwili, mtafuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo,
huyo si wake.
huyo sio wake. Huyo sio wake. Anayeongozwa na Roho, huyo ndio mtoto wa Mungu. Asiye na Roho, huyo sio wa Yesu. Hata angeonekana mzuri kiasi gani, hata angeonekana na watu kwamba ni mwema kiasi gani, hata angeonekana sijui ana, hakuna chochote bila Roho Mtakatifu, huyo sio wake. Na hatuwezi kuwa watoto wa Yesu, hatuwezi kuwa watoto wa Mungu bila Roho Mtakatifu. That's why Jesus said, John 15 and verse 26. Nenda Yohana sura ya 15 mstari wa 26. Yesu alisema akijua bila huyo hakuna kitakachofanyika, hawawezi kuwa watoto wangu hao.
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini ajapo huyo msaidizi,
Yanasema huyo msaidizi. Ndio maana nikasikia wale presenters anasema parakletos wale. Tulipitia hilo neno msaidizi. Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi kwa Kiswahili, lakini neno lake ni parakletos, maana yake mfariji, the comforter. Na anasema huyo comforter, huyo anayekuja, pia ametumia neno allos, the same nature with me. Ndio maana tuliangalia wanaosema Roho Mtakatifu sio Mungu ni kwa sababu hawajui, kwa sababu anakuja msaidizi, the comforter, another comforter. Kwa nini another comforter? Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe ni parakletos, na tulisoma Injili ya waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, anasema tukitenda dhambi tunaye mfariji. Pale anatumia neno tunaye mwombezi, lakini kwa hakika neno ametafsiri mwombezi anayetuombea Yesu Kristo, ile neno ni parakletos, mfariji. So Jesus is a parakletos and is going to send the Holy Spirit, another comforter of the same nature. The same nature. Na leo kuna uvumi duniani hapa wanaomuona Roho Mtakatifu is just impersonal, another force, another power of God as a tool, as a vessel. Jesus is saying, and he taught the disciples how divinity can be explained. The Holy Spirit is another parakletos and it is in masculine. Ile demonstrative pronoun ekeinos, that one. Hiyo neno that one ni masculine. Halafu mtu anakuchanganya na nyuta ya numa ambayo inaonekana ni nyuta, lakini aone hagias, hawawezi kuiona inavyotajwa ni kitu gani. Maana ndio maana haiwezi kuwa nguvu tu, ni personal, that's divine self. Ndio maana huyo akija atafanya hiki. Ndio maana aliwaambia ninyi hapa hakuna anaweza kufanya kazi ninazozifanya, but I'm going to pray to the Father, another comforter of the same nature. Ndio nawaambia wale wa kipindi kile kwamba neno heteros limetumika likimaanisha different nature, lakini akisema ukigeuzia shavu, akikupiga huku geuza na jingine. Hilo neno jingine ama la pili kwa Kiswahili hajasema la pili, amesema allos. Maana yake akikupiga hapa geuza another cheek of the same nature. Sio apige shavu la Juma halafu akageuza la pili la Asha. No, of the same. La upande huu na upande huu ni kitu kimoja. Kwa hiyo anasema another allos, other of the same nature is coming, a comforter. Maana yeye ni mfariji na anakuja mfariji mwingine of the same nature. Yeye ndio msaidizi. Atanifanyaje msomaji? Atafanyaje? Malizia mstari wa 26 huo.
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba,
Kutoka kwa Baba, anaitwa Roho wa kweli atokaye kwa Baba,
yeye atanishuhudia.
yeye atamshuhudia Yesu. Ndio maana wanaosema Roho Mtakatifu sio Mungu, maana yake hutajua Yesu ni nani. Full stop. Very dangerous. Na kwa sababu shetani ana target watu ambao akiwadanganya Anaweza watumie. Watu wanalishana vipumba kwenye mitandao mbalimbali. Roho Mtakatifu ni nguvu, ni nguvu tu, ni nguvu tu. Hawajui kazi ya Roho Mtakatifu. The mission of the Holy Spirit is to witness Jesus. Ana witness nini? Ndio maana tulisoma pale, ana witness. Nenda sura ya 16 Injili ya Yohana, mstari wa 14 na mstari wa 15.
Nao maandiko matakatifu yanasema, yeye atanitukuza mimi,
Yanasema, huyo Roho wa kweli atamglorify Jesus,
kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu,
atachukua ya Yesu
na kuwapasha habari, na yote aliyo nayo Baba ni yangu.
na kuambieni habari. Aliyo nayo Baba ni ya Yesu.
Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu Na kuwapasheni habari.
Na kufanyaje? Na kuwapasheni habari. Yeye atanishuhudia, yeye atanitukuza. Ndio maana ile sura ya 17 alisema, Baba, mtukuze mwanao, nimelitukuza jina lako na nimewadhihirishia. Kazi yake ilikuwa ni kukutukuza, maana yake kuexplain the character of God.